Basi tunamshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya muda huu na nafasi ambayo Mungu amenipa kusimama mbele zake watumishi wa Mungu wa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kuwa mchungaji amekwisha kunitambulisha, sitakuwa tena na haja ya kujitambulisha, tutaenda moja kwa moja kwenye somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini natamani nia yako, shauku yako na kule kutamani kwako kubaki pale pale kwamba unataka kukutana na Mungu, na mahali hapa ni sahihi kabisa kwa ajili ya Mungu kukutana na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa wote, nia yetu tunataka Mungu akutane na sisi, na ndio maana tumeacha mambo yote, tumeamua kuja kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninajua wachungaji mna majukumu mengi, lakini kwa sababu mnamtaka Mungu mmeyasimamisha ili mkutane naye. Bwana asifiwe. Basi nitakuwa na somo ambalo kichwa chake kinasema neema ni mfumo wa maisha ya kimungu kwa wana wa Mungu. Neema andaa mfumo ambao utatusaidia kuishi. Nashukuru mtumishi aliyetangulia ametoa mfano wa dereva wa semitrela na dereva wa baisikeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzigo mkubwa unabebwa na dereva wa semitrela, lakini kwa sababu yuko ndani ya neema, habebi mzigo yeye, na yeye haumii kwa ile kazi anayoifanya, kwa sababu neema iko juu yake. Sasa huo ndio mfumo ambao Mungu aliutengeneza uwe wa maisha ya sisi watoto wa Mungu. Tukisema mfumo, maana hii ni system. Unapokuwa umeingia ndani ya Kristo, unapokuwa umemwamini Mungu, neema ya Mungu imeachiliwa, neema ya Mungu inakuwepo ili kutufanya sisi tuishi ndani ya Kristo bila sisi kujipigania, bila sisi kubeba mizigo, bila sisi kujisumbukia, bila sisi kukosa usingizi kwa sababu ya vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio neema ambayo tumekuwa tukijifunza mahali hapa, na natamani hata unapokuwepo mahali hapa na hata baada ya kuondoka ujue kabisa kwamba niko ndani ya neema, na hii neema ni mfumo wa maisha ambayo Mungu aliniandalia mahususi mimi nisiwe mbeba mizigo. Mungu aliniandalia mahususi mimi nisikose usingizi kwa sababu ya jambo fulani. Neema ndio inatakiwa ifanye kazi, neema ndio inatakiwa itangulie mbele, neema ndio inatakiwa idhihirishe jambo na wewe ukiwa umebebwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana neema ni kubebwa na Yesu. Tunabeba watoto. Mtoto akiwa mgongoni ana shaka yote, ana wasiwasi wa kudondoka, hata kama ukanusurika kumdondosha, lakini yeye hana habari, anajua kwenye huu mgongo niko salama, mahali hapa sina shida yoyote, wala sitakutwa na dhara yoyote. Na hiyo ndiyo neema, watu wa Mungu. Hii ndiyo neema, na imenipa kutafakari na kuona kabisa, na Mungu ameniambia kwa nini ameleta hili somo la neema mwaka 2020 tunapoingia 21. Kwa nini Mungu ameamua tujifunze habari za neema? Kwa nini Mungu ameamua sasa, sio mwaka jana, sio mwaka juzi, sio labda wakati mwingine wowote? Nikwambie, Mungu ameona kuna vitu tunamchelewesha kwa sababu tukifanya sisi hatuna uwezo wa kufanya kwa kiwango cha Mungu, lakini neema ya Mungu ikifanya, inafanya kwa kiwango cha kimbingu. Neema ya Mungu ikiingia, wewe hauonekani, bali neema inaenda mbele yako. Bwana asifiwe. Mungu hataki sasa kuchelewa. Mungu Mfumo wa kiungu kwa ajili ya maisha ya wana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni mimi na wewe. Ukielewa hili, ustruggle na kuacha hapa, unakuacha hapa kwenye kongamano. Ukielewa hii, mahangaiko unayaacha hapa, na hii ndio neema ambayo Yesu ameifunua kwetu. Nitasoma andiko lile lile la msingi, Yohana 1:16 hadi 17. Hilo ndilo andiko letu la msingi na limesoma karibia na kila mhudumu aliyesimama kunena mahali hapa. Yohana 1:16 na 17. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote, sisi wanawake, si ndio? Wanaume wakupokea neema wote. Sisi sote, yani hata watoto wetu wanayo neema. Bwana Yesu asifiwe. Katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema, tena neema juu ya neema. Musa alipokuja na Musa alileta sheria, lakini Yesu Kristo ameleta neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema hii ni mfumo au mazingira ya kiungu ambayo ametuandalia sisi watoto wake ili tuweze kutenda kazi kwa kile kiwango cha kimbingu. Ili tuweze kufanya kazi, tuweze kuleta matokeo ambayo Mungu anayakusudia kwenye huduma zetu, lazima tuwe na neema. Neema hii ikiondoka, hata kama tutapambana kwa kiwango gani, ile huduma haitakuwa na matokeo sawa sawa na Yesu alivyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia neema ni uwezo wa kushinda bila kutumia nguvu zetu. Unaposhinda jambo bila kutumia uwezo wako, hiyo ni neema. Maanake hata ukitoka hapa sasa, Bwana akatufanikisha, akakuza kanisa, watu wakaokoka kila Jumapili, ujue kabisa kwamba huo sio uwezo wako. Chote usije ukaanza kusema mimi ndio nami unahubiri kwa viwango vya juu, ona sasa washirika wote wanahamia kwangu. Usije ukasahau ukafanya hivyo. Hiyo ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo ule wa kushinda bila kutumia nguvu yetu, hiyo ni neema. Lakini pia upendeleo wa kuchaguliwa bila kustahili kutokana na matendo yetu. Unapopata hiyo, hiyo nayo ni neema. Unapata kitu. Jamani, si mnafahamu tumeokoka kwa neema? Nani aliyestahili kupata wokovu? Labda angesema mimi nilistahili kupata wokovu, au Yesu alistahili kufa kwa ajili yangu. Kwa hiyo hata hii neema ya kumpokea Yesu tumeipata kwa sababu ya yeye Yesu Kristo aliyokubali kuacha utukufu, kuacha heshima, kuacha enzi, akaja kwa ajili yetu. Na sisi leo tuko ndani yake, tunaishi maisha ya neema kwa sababu yupo aliyeigharimikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema haiwezi kuwa neema kama hakuna ambaye amelipa bili kwa ajili ya hiyo neema. Yesu amelipa bili kwa ajili ya neema ambayo sasa sisi tunalipa gharama kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna leo mwanadamu anakwenda kufa kwa ajili ya maisha yake, lakini Yesu alishatoa uhai. Sisi tukiishi ndani yake, hiyo inakuwa ni neema. Leo mtu mwingine hatakiwi kufa ili aokoke, ya Yesu inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapotenda kazi, tunapotoka kwenye kongamano hili, tujue kabisa neema ni mfumo wa maisha. Yaani mfumo ni system. Wewe ukiamua kufanya kazi nje au ndani ni uchaguzi wako. Yaani ukiamua kuingia ndani ya mfumo ukaoperate hapo ni wewe, na ukiamua kutenda kazi ndani ya mfumo ni wewe, lakini jasho na shida utaipata mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yule dereva anayepanda na mzigo wa mkaa kwenye mlima anapata maumivu na hata akipigiwa simu hawezi kupokea, lakini wa semitrela anapokea simu, si anaendesha na mkono mmoja? Basi unaweza ukachia mlimani ukaendesha na mkono mmoja, alafu ukaongea na simu. Lazima ushuke usimamishe mzigo uongee na simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema, wapendwa, yani tuone, yani kama ulikuwa unaona katika kile kiwango cha chini, uone kama ni jambo kubwa sana, na si kama ni jambo kubwa sana, ni privilege isiyokuwa ya kawaida ambayo Mungu ametupa sisi, na alitaka kurahisisha maisha ya wana wa ufalme. Unajua wewe ni mwana wa ufalme. Alitaka sisi wana wa ufalme tuishi maisha ya neema, tuishi maisha ambayo sisi hatujipiganii wenyewe, sisi hatujibebei mizigo wenyewe.
Kujisimamia mwenyewe. Lakini ukisema najua neema ya Mungu itanisaidia kuleta watu kwenye hili kanisa, uko ndani ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema najua neema ya Mungu, kama Mariamu alipokuwa na maono ya kujenga jengo kubwa, neema ya Mungu itatupa hilo jengo na jengo litakuwa, kwa sababu neema ni kila kitu, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Na neema haitutegemei sisi. Na wakati nakwambia kwamba kwa nini Mungu atupatie somo hili la neema, nilitaja tu kitu kimoja kwamba Mungu anataka afanye vitu vikubwa sana ambavyo macho wala masikio hawajawahi kusikia wala kuona. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili nilisema tumemchelewesha Mungu kudhihirika duniani, kujulikana duniani, kwa sababu tunapojitendea wenyewe tunatenda chini ya kiwango. Mungu hajulikani, tunadharaulika wakati mwingine kwa sababu tunatumia nguvu zetu, alafu neema tunaiacha na matokeo yanakuwa madogo sana. Kama tungeingia kwenye neema, matokeo yangekuwa ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na mfano wa matokeo makubwa, hii neema ambayo Yesu ameileta, alikufa mwenyewe tu, lakini leo dunia nzima tunaupokea huo wokovu. Maana gharama ya mtu mmoja, leo maelfu, mabilioni, matrilioni ya watu tunacheza ndani ya neema kwa sababu ya gharama ambayo ilipwa na Yesu Kristo peke yake. Uone uwezo na ukubwa wa neema inavyofanya kazi. Kwa hiyo kama na sisi tungeipokea neema, tukatenda kazi ndani ya neema, wewe peke yako, labda mchungaji mmoja ungeweza kusababisha Monduli yote ikamwelekea Yesu. Lakini leo tuna neema, watumishi tumeongezeka sana, tuko wengi. Tukichanganya hizi neema zetu zote, ni mafuriko, ni mambo yasiyo ya kawaida. Ni kila mahali jina la Yesu litatajwa, ni kila mahali miujiza, maajabu yatatokea, ni kila mahali watasema tumemwona Mungu amekuja kwa upya duniani, tumemwona Mungu ameamua kudhihirika tena kwa sababu ya hii neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii 21, ndugu, jiandae kisaikolojia. Kama hujawahi kutembelea mambo makubwa makubwa, anza kufanya mazoezi, anza kujiandaa. Kama hujawahi kukaa mbele ya washirika wako wengi wengi kama hawa, siku unakuja tu hapa unakaa unaweka kiti chako, mimi ndio mchungaji wa washirika hao wote, unasimama kuhubiri. Haleluya, watu wa Mungu, neema imeshafunguka, jiandae. Kama ulikuwa na kajengo kadogodogo, anza kuweka plani ya kupanua jengo. Neema inaleta watu. Haleluya, haleluya. Na atakayedaka hii neema, neema ipo, tumeshaambiwa, si kwamba ilionao inashuka, ipo, tulikuwa tuitumii, tulikuwa hatujajua namna ya kutenda ndani ya neema. Atakayeelewa, na kuambia shuhuda tutakazokuja nazo Disemba 21, nafasi haitatosha. Labda tutaanza kushuhudia toka siku ya kwanza ya kongamano mpaka siku tunahitimisha kongamano. Kila mmoja atasema huu mwaka wa neema, mimi Bwana amefanya 1 2 3. Huu mwaka wa neema, jamani, sikuwahi kuona kitu hiki kimetokea. Huu mwaka wa neema nimeona maelfu, maelfu, maelfu wakija kwa Yesu, maelfu wakiponywa, maelfu wakimkimbilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jiandae, na kama una jirani yako mwambie akupige picha ya mwisho tunapokuwa tarehe 31, ili siku mwakani picha zitakuwa tofauti. Wapendwa, ukijiangalia hivi, watakusahau, watakusahau, maana neema inakuja na kila kitu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ameleta hili somo la neema kwa sababu watu wengi wameshachoka, wamekata tamaa. Mtu anasema, mbona nimefunga miaka mingi, mbona nimemwomba sana Mungu, mbona nimejitoa sana kwenye utumishi, sioni kitu mwanzoni kikitokea, mbona nimetoa sana mali zangu kumtumikia Mungu, sioni maisha yakibadilika. Kwa hiyo watu wamechoka, watu wamekata tamaa, watu wamepoteza tumaini. Neema inakuinua tena, neema inakutia nguvu, neema inakutoa mahali ulipochoka, neema inakutoa hapo ulipo, neema hii inakutoa hapo ulipo. Watumishi, najua wakati mwingine kazi ya utumishi na changamoto kubwa. Inawezekana ukafika mahali ukasema labda Mungu alinitia tu utumishi wa kiwango hiki. Usikubaliane na hayo mazingira. No, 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 nakataa. Neema imekuja ibadilishe hizo hali. Haleluya. Kwa hiyo kule kuchoka, kwa sababu inawezekana hujafanya dhambi, ni kweli, hujamkosea Mungu, ni kweli, lakini vitu haviendi. Sasa shifti, luka kutoka kwenye boksi moja, lukia boksi la neema. Tujiandae 2025.
Nyanyuka, neema inatutoa kwa nguvu mpya. Haleluya, haleluya. Mbona muda unapita? Inawezekana umejiuliza hivyo, mbona Mungu amekaa kimya? Mbona Mungu jamani ameninyamazia? Jamani, hii neema imekuja na hayo yote. Na tunapotoka mahali hapa, kama tulikuwa na hayo mawazo, tulikuwa na huo mtazamo, unabaki sasa mahali hapa. Tukiondoka na kuanzia tarehe 1 hatutakuwa tena na kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukichoka hauwezi kuendelea. Aliyechoka spidi yake imeisha. Aliyechoka hana mkakati mpya. Aliyechoka hana fikra mpya. Kwa hiyo tukiamka kutoka kwenye huo uchovu, ndipo vitakuja vitu vipya, na hivyo tumeshavipokea hapa kwenye neema. Ni kushift tu mindset, unabadilika tu kwenye fikra kwamba sasa sio yule niliyokuwa nasema jamani, Monduli watu hawaokokaje, sio nihamie Mbeya, sio nikafungua kabisa kwa askofu nimwambie bwana askofu Arusha mjini. Hapana, haondoki mtu. Neema hiyo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anapotupa tujifunze neema, yaani wewe andaa tu fahamu zako, jiandae na rohoni kwamba si vitu vya kawaida ambavyo viko mbele yetu. Kwa nini sio vya kawaida? Hatufanyi sisi. Kwa nini sio vya kawaida? Haitegemei nguvu yako hata chembe. Kwa nini sio vya kawaida? Ni Mungu mwenyewe anaingia kazini. Na sisi tunainua mikono yetu juu tunasema Mungu tenda wewe. That is grace. Hiyo ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nimesema neema ni mfumo wa maisha ya kimungu kwa wana wa Mungu. Nataka tuangalie maisha kwa sehemu ya wana wa Israeli walipokuwa ndani ya neema na walipokuwa nje ya neema. Nitakuonyesha vitu ambavyo viliwatokea na vitu ambavyo viliwapata wakiwa ndani ya neema na wakiwa nje ya neema. Haleluya, watu wa Mungu. Tukaangalia mfano kwa sababu tumesema maisha, neema ni mfumo wa maisha ya wana wa Mungu. Kupitia taifa la Israeli tukajifunze ule wakati wakiwa ndani ya neema walipata faida gani, ule wakati wakiwa nje ya neema walipata hasara gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mpaka ya 19, kwa sura sasa nitakuja kutajia verse hiyo, sura ya kwanza mpaka ya 10, wameshasema walimwahidi Mungu kwamba watazitenda zote. Na sasa hapa ni sheria tena, sio neema. Unahesabiwa haki kwa matendo yako. Musa bwana Haruni, Musa na Haruni tunatoa vikuku vyetu tutengeneza ndama, sisi tutaiabudu hiyo na tutaimba kwamba ndio imetutoa nchi ya Misri. Wakafanya hivyo, wakaanza kucheza ndama iko mbele yao. Musa anakuja kutoka mlimani, anakuja kutana na kituko kama hicho. Watu wameacha ile sheria, usiabudu, usiwe na miungu mingine, wametengeneza ndama. Na kwa sababu walikuwa wamechagua kutembea kwa sheria, walikuwa wameacha neema na wamesema kwa vinywa vyao kwamba tutatenda yote. Hapa hakukuwa tena na msalia mtume, haikuwa neema tena. Mungu akasema waambie kila mtu ashike upanga wake. Hapa kuna tena Mungu ni rehemu, urehemike kwa tulisema utatenda kwa nguvu zako. Rehema ya nini wakati ulishajiamini mimi naweza kuendesha huduma, simhitaji Mungu? Mimi ni mchungaji na digrii 3 za kichungaji. Na inanisaidia sana hizo digrii zangu. Neema ya nini? Kazi imekuwa ni ngumu hapa. Kwa mara ya kwanza ukianza sasa mambo yameanza kubadilika, waliuawa watu 3,000 kwa hili kosa. Lakini kwa nini kiliwapata hiki? Walikataa neema. Natamani ukisoma hata kurudi nyumbani wajisomee kwa utulivu, utaona walipokataa neema jinsi mambo yalivyokuwa mabaya. Kuanzia 19 huku kote mpaka mwisho ni balaa tupu, kwa sababu wamekataa neema. Wametaka kwenda kwa uwezo wao, wametaka kwenda kwa nguvu zao. Tumesema neema inatubeba sisi, hatuonekani, neema inakuwa juu yetu. Neema inafanya wewe usitumie nguvu zako. Neema inakufanya wala usisimame kujisifu kwamba unajua bila mimi hili kanisa lisingekuwa hapa lilipo. Wewe ni nani kama sio Mungu akuwa pamoja na wewe? Ndio hao walipofika, tutazitenda zote, tutazifanya zote. Una chechi nyingine Mungu amekuagiza. Musa watu wakasema hapana, narudi kurudisha jibu. Akarudi kwa Mungu akasema, wamesema watatenda, hawahitaji neema, hawahitaji kusaidiwa, wanayo misuli ya kuzitenda hizo sheria. Mambo yalikuwa mabaya. Neema ni mfumo wa maisha ya kiungu ambayo Mungu ametutengenezea sisi waamini. Unapotenda kazi nje ya neema, unakutana changamoto ambazo Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka hapa uone kwamba tunapoipokea neema, tunapokubali neema itawale maisha yetu, haitutegemei sisi uwezo wetu, haitutegemei sisi kupambana kwetu, haitutegemei sisi kusoma kwetu, haitegemei sisi umiliki wetu wa mali, ila inamtegemea Mungu na uwezo wake kwenye ufalme wake. Hiyo ndio neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utaona wakati walipokuwa chini ya sheria, watu 3,000 wamekufa ile siku wakati wametengeneza ndama, lakini neema ilipokuja, unakuja kwenye Matendo ya Mitume, Petro anasimama na hubiri Injili. Baada ya Pentekoste watu 3,000 wanakuja kwa Yesu. Haleluya! Kwa hiyo utaona neema inageuka, sheria inaleta mauti, neema inaleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufuata sheria, yaani kama wewe umeokoka kwa sababu ya sheria, nakushauri uache wokovu uje uokoke siku nyingine, kwa sababu sheria inaleta mauti. Hawa walijikomiti kwamba watafuata sheria, ndio maana baadaye kilichofuata ilikuwa ni mauti. Lakini kwa sababu Yesu alipokuja na agano jipya limekuja na neema, Petro amepokea ile neema baada ya Pentekoste, anasimama mbele ya umati wa watu wa lugha mataifa tofauti, ananena habari hizi za Yesu. Kinyume kule walikufa watu 3,000, lakini hapa 3,000 wanamwendea Yesu, wanamkubali maisha yao, na kwa sababu ilikuwa ni neema imekuja. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo neema inakuja na uzima, lakini ukijikomiti kwamba utajiweza mwenyewe, jiandae kufuata sheria, na sheria ina adhabu yake. Yaani sheria ikiwa ni A, wewe ukafanya B, hawataka kujua. Lakini kwenye neema ukirudi ukalia kwa Mungu, unapata neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameamua, wamefanya uchaguzi kabisa wa kutumia uwezo wao, wa kuangalia nguvu zao, wa kujitegemea kwenye kuendesha mambo yao. Inaweza kawa ni maisha. Jamani, hata kwenye ndoa tunahitaji neema. Kuishi na huyo baba au na huyo mama inahitajika nini? Neema ikiondoka utamtazama sasa kama bundi, kama mbwa, kama nini, utamuelewa amebadilikaje. Neema ikiondoka kwenye nyumba mnaanza kukasirishiana. Ukimwona mwenzako unasikia kukasirika badala ya kufurahi. Neema ikiwepo kila siku vitu vipya vinatokea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji neema. Usikubali kutembea kwenye sheria, usikubali kutembea kutegemea uwezo wako, mtumishi wa Mungu. Usikubali kutegemea uwezo wako kijana. Hata kama Mungu amekupa uwezo wa kitu fulani, kila unapokifanya sema naomba neema tena nikafanye kitu hiki. Utakuwa unafanya kwa ubora kila unaposimama kufanya. Ni wachungaji unasimama kwenye madhabahu kuhubiri. Mungu amekupa hiyo neema. Kila unaposimama omba neema tena mpya ya kusimama kuwahudumia watu wa Mungu, ya kupata ujumbe mpya kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa mfano wa maisha ya taifa la Israeli wakati ule walipokuwa wamejikomiti chini ya neema, kukubali maongozi ya kimungu. Yaani hapa kosa lao tu ni kwa sababu walisema tutazitenda zote, wala hawakusema kwamba Musa akamwambia Mungu kwamba atusaidie, lakini jinsi zilivyo tunaona kama sisi wenyewe hatutaweza. Tuko tayari kuzifanya, lakini atusaidie, na tuko tayari kuzifanya. Au ajibu kwa jeuri, tutazitenda. Kuna lingine umetumwa. Maisha ya neema na maisha ya chini ya sheria. Wewe umechagua yapi, mtumishi wa Mungu? Wewe huduma yako iko upande gani? Maisha yako umeamua uendeshe kwa mfumo upi wa maisha? Ya kuwa chini ya neema au ya kuwa chini ya sheria? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwenye neema au nikirudi kwenye sheria, unaona kabisa Musa alikuwa anageuza damu, alikuwa anageuza maji kuwa damu. Kumbuka yale mapigo kule kwa Farao. Anapita mahali anatamka neno, maji yote ya Misri yanageuka kuwa damu. Lakini ukija kwenye neema, Yesu anakutana na maji anayafanya kuwa divai, tena divai tamu. Haleluya! Haleluya! Maji yale yale kwenye sheria yanageuka damu, kitu cha kuua, kwa sababu maji yakiwa damu mtakunywa. Maji yakiwa damu, vitu vyote vilivyokuwa ndani ya maji vilikufa. Vitu vyote vilipoteza uhai wake. Lakini ukija upande wa neema, Yesu Kristo amekuja na neema yake, anaingia kule kwenye harusi, divai imeisha, anasema kaleteni maji, anayageuza maji kuwa divai na watu wanakunywa wanafurahi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema mara zote inayafanya mambo kuwa kufaa, sheria inayafanya mambo kuua. Neema inayafanya mambo kufaa, sheria inayafanya mambo Tumeyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukipata muda pitia, soma polepole kwenye hizo sura za baada ya 19 na kabla, utaona vitu vile vile walivipata kwa urahisi bila kulipa gharama. Vitu hivyo hivyo walipochagua upande wa pili walivipata kwa gharama, na wakati mwingine iligharimu hata uhai wao, hata maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu waliikataa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naamini uko mahali hapa kwa sababu unataka neema. Ndio maana umechagua kukaa kwenye kongamano. Ulikuwa na vitu vingi vya kufanya ambavyo ungeweza kuamua kuondoka, lakini kwa sababu umechagua kuwepo mahali hapa, unataka ujue hii neema kwa kina, kwa sababu hii neema ipo na Yesu alikwisha kutuletea. Ndio maana kule kwenye Yohana anasema Musa alikuja na sheria, lakini Yesu amekuja na neema na kweli. Yesu amekuja na neema na kweli. Musa alikuja na sheria, na sheria ilipokuja ni hapa 19 walipojisaidia sisi tutazifanya zote. Unachagua maisha yapi, mtumishi wa Mungu? Unachagua yapi, mwana wa Mungu? Ya neema. Unachagua maisha ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunachagua maisha ya neema, tunapoingia mwaka 2021, moja, kusudia kuacha kutegemea uwezo wako.
Yes.
Kama tumechagua maisha ya neema mwaka 2021, jambo la kwanza kukusudia na utabilia kutoka moyoni mwako kwamba katika jambo lolote utakalolifanya hautaiangalia uwezo wako. Utakaposema mimi siwezi kujenga nyumba mwaka huu kwa sababu sina kipato cha kunifanya nijenge, umeangalia nini? Ukisema kwa mambo mengi tulionayo sidhani kama mwakani tutajenga kanisa, umeangalia nini? Na itakuwepo kwa sababu ndivyo kanuni ya Mungu hafanyi zaidi ya kile ambacho tunakitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa tumechagua maisha ya neema, tunapoingia mwaka 2021, kusudia kwamba hautategemea uwezo wako, hautategemea uwezo wako. Jambo la pili, kusudia kuacha kutegemea jitihada zako, bidii yako, ile tu kwamba nitapambana. Unaona sasa mambo mengine hayamhitaji Mungu, anahitaji kujipambania. Pambana. Ukiona unahitaji neema ya Mungu unaanza kupambana, vaa buti na combat, ingia kupambana. Hayo ni maisha, lakini yatakuwa magumu sana. Yaani kusudia kwamba hutategemea jitihada. Ni kusema jitihada ni kule kupambana kwetu kibinadamu, alafu unaacha neema pembeni. Na hii sio maana yake kwamba ukiwa unafanya mambo yako usiweke bidii. Simaanishi hivyo. Kwa sababu atasema Bwana neema hatulimi, ndege wa angani tazama walimi wala wavuni, lakini Mungu anawapa nini? Mimi najilalia tu ndani najiendea ibadani. Wewe hiyo sio neema. Una misuse neema. Yaani nikisema acha kutegemea jitihada zako, yaani unafika unasema nitategemea bila kusema kwamba nahitaji Mungu anisaidie nifanye 1 2 3. Hapo ni kutegemea jitihada zako. Lakini ukisema kwamba naamini Mungu atanisaidia katika 1 2 3 nitafanya bidii, hapo umetegemea neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukishasema nitapambana, nitahakikisha mwaka huu kanisa langu nafikia washirika 500, nitapambana hata kutembelea kila nyumba. Utatembea kila nyumba na utapata hata huyo. Si umesema utapambana, neema inaondoka. Tatu, kusudia kuacha kubeba mizigo ya maisha yako. Kama ni huduma ya huduma yako. Wachungaji tusibebe huduma kwa sababu huduma ni za Mungu, sio za kwetu. Usikose usingizi usiku kwa sababu ya huduma. Huduma ina mwenyewe ambao ni nani? Ni Yesu Kristo. Wewe tu chukua ile neema ili yeye aibebe huduma yake, na wewe chombo chake katika kutekeleza majukumu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kubeba mizigo. Yaani kusema mzigo ni mambo yote magumu ambayo unadhani ungefanya kwa bidii zako ungeyafikisha, na kila ukipambana hayasogei. Alafu unaanza kuchukia, unaanza kukasika, unaanza kukata tamaa. Kwa sababu kama ukijipanga kutumia uwezo wako alafu ukakuta vitu havitokei, unajisikia vibaya sana.
Hata kitu kama hakitaenda, kwani una shida gani? Si Mungu mwenyewe anajua na kazi yake. Yaani unakuwa wewe, kuna mtu unakuta kabisa hadi anaugua, hadi anapata hadi magonjwa mengine kwa sababu amewaza sana kwa habari ya huduma yake. Hiyo utakuwa umebeba wewe, mtumishi wa Mungu. Ile ni ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo acha kubeba mizigo, lakini pia acha kujisumbukia au kujihangaikia. Mwamini Mungu katika yale yote unayoyategemea mwaka 2021. Hata kujihangaikia au kujisumbukia mwenyewe kwa uwezo wako. Mwamini Mungu kwamba yeye atatenda pamoja na wewe. Maana yake nimesema neema haitegemei ulichonacho ili ifanye kazi, inategemea uwezo wa Yesu ulio ndani yake ili mambo yatokee. Na ukishajua kwamba ninachofanya hakinitegemei mimi, hauna shida. Mungu amekwambia fanya kitu fulani, wewe una hela mfukoni hauna, aliyesema ufanye atatoa neema ya kuhakikisha hicho kitu kinatokea. Kazi yako ni kumwomba Mungu na hicho kitu kikusukuma kitokee, sio kukibeba wewe kama ulivyo kilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona mtumishi wa Mungu alitoa mfano alipokuwa ameenda na ile fomu kwa yule mama, alifanyaje? Wewe tulioanza siku ya kwanza, alipoandika Mungu, mtumishi Mashauri uliandika Mungu
Mungu awajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri.
Wewe unachukua fomu ya mchango unatembezea watu, umeandika mfano mstari wa Biblia, Mungu atawajazeni kila mnachohitaji. Alipompeleka kwa yule mama ili amsaidie kuiombea hiyo fomu, yule mama akaichana akasema ili andiko litimie kwanza. Akujaze kwanza wewe. Mbona unawaandikia wenzako wanaenda kutoa, wewe hajakujaza? Alikuwa anajitahidi kujisumbukia, yaani kutia jitihada zake ili hilo jambo litokee, lakini kumbe Mungu alikuwa na neema nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwaka pia 2021, yaani sijui amua kusarenda vyote, yaani nisema vyote, hata vile vitu ambavyo unaviweza, au sarenda kwenye neema. Yaani hata vile vitu ambavyo unadhani unaviweza kwa uwezo wako, acha vibebwe na neema.
Amen.
Kuna vitu mwenyewe hata ukijipima unaona kwamba mimi eneo fulani niko vizuri, si ndio? Wewe mwenyewe unaweza kujifanyia tathmini eneo fulani siko vizuri. Sasa hata kama unapodhani uko vizuri, usiondoe neema, fanya kazi ndani ya neema.
Amen.
Utaona matokeo makubwa.
Amen.
Yaani hata kama uko unadhani unafanya vizuri, kumbe ungeruhusu neema ingie, ungefanya vizuri zaidi. Ni mwanamuziki unapiga gitaa, unapiga keyboard. Fanya kazi chini ya neema, utaona kila siku Mungu atakupa toni mpya. Ni mwimbaji unaimba, unaongoza sifa, unaimba. Unapokaa chini ya neema unapata. Ni mhubiri, ni muombaji, ni mfanyabiashara, ni kila mtu kwenye, ni mkulima unafuga. Zama ndani ya neema, Mungu akupa ufunuo mpya kwenye ufugaji wako. Useme mimi nimesoma habari za mifugo, magonjwa yote nayajua. Kuku akisinzia hiki ni nini, akiharisha hiki ni nini. Na kusoma kote utashangaa kuku wako wote wamekufa. Ruhusu neema ibebe hata kwa mradi wako wa kuku, wa ng'ombe, wa ruhusu neema ili ibebe kila kitu, utaona matokeo. Hata kama wewe umesomea, ni mtaalamu wa hicho kitu. Sisi ni walimu, lakini unapoenda kwa wanafunzi unaomba neema. Ndio umesomea, unajua mbinu za kufundisha, unajua kila namna, lakini siku hazifanani, zitakutana kichwa tofauti, hizo mbinu zote zitabounce. Lakini ukiwa na neema, neema itakusaidia kukubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maisha ya neema ni mfumo mzuri ambao Mungu alitutengenezea sisi watu wa Mungu. Tuelewe kwamba ni maisha ambayo Mungu ndiye aliandaa kwa ajili ya watoto wake ambao ni mimi na wewe. Mungu alichagua tuwe hivyo. Na ili tusihangaike sisi, kwa sababu kwa nini tuhangaike? Kwa sababu tumeshaingia katika familia ya Mungu. Na Mungu ana wajibu sasa wa kuhakikisha kwa habari ya mambo yetu yote. Ndio maana akaona niwaachilie neema itakayomsaidia kila mtoto wangu duniani kwenye jambo lolote analofanya, iwe huduma, iwe ndoa, yaani chochote wewe hapo. Mwanafunzi unasoma masomo, omba neema kwenye masomo yako. Omba neema ili Bwana Kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema ya Mungu nilipokuwa nimepata kuwa kiongozi wa shule, naweza kusema nilipata nikiwa mwalimu kijana sana, kwa sababu sasa nikikwambia nimeanza kuwa mwalimu mkuu toka 2014, ni miaka mingapi? Ukinirudisha nyuma miaka 14, unatoa miaka ngapi? 6. Uzoefu wa upepo mkubwa wa kazi. Kusema hapo kuna mtu anasema mimi nimefanya kazi miaka 20, wewe umefanya kazi miaka 2 au 3. Tukianza kutumia sasa ule uzoefu. Lakini nikasema Mungu, sijui chochote, neema yako ndio itakayosababisha kazi ifanye nini? Inyanyuke, iendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema yako ndio itakayofanya shule hii iweze kuendelea. Haikuwa kazi rahisi, na hata sasa bado sio kazi rahisi, lakini neema ya Mungu inatupa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndio maana nasema neema itegemee uwezo wako, hata kama wewe uko chini, yaani ustahili kufanya kile kitu, neema ikija inakupa uwezo. Hata kama mtu angekuwa na miaka kidogo sana, neema ikiwa juu yako unaweza ukafanya vitu vya watu wa miaka 50, 70, wewe una miaka 30. Inawezekana kwa sababu kile ambacho kinatenda kazi ndani yako ni nini? Ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu yalikuwa mengi, vikwazo vilikuwa vingi, lakini kile alipotokea neema ya Mungu ilitusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukamini kila wakati kilipokuwa kutokea kitu, Mungu alikuwa haachi kutujulisha taarifa mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jamani, wale watu wa kwenye ndoa, unapopata mume, kuna namna Mungu anajua unahitaji msaada sana. Yaani mimi baba unamwangalia katika kile amenisaidia sana. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani jioni yote na mimi ukiona pale shuleni natembea tembea, kuna baba nyuma yuko mbele yangu ananisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ilikuwa ngumu, ina vita. Huyu baba ananisaidia kunibaba, ananiombea kabisa, simama hapa nikuwekee mikono. Ili kazi iendelee, changamoto zilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumeanza tu 2010 tukapata changamoto kubwa. Kuna mtoto mwanafunzi alikuwa kidato cha 6. Tulikuwa tumemrudisha nyumbani akachukua ada. Alikuwa hajamaliza. Ameenda nyumbani amerudi, ilikuwa bado kama wiki moja na siku chache kuingia kwenye mtihani wa taifa kumaliza. Na kijana huyo alikuwa ndo anaongoza darasa. Alikuwa na akili sana. Lakini kabla ya hapo, kama wiki mbili zimepita, usiku nimelala, naona picha yangu niko lock up, nimefungwa na zile pingu za mapolisi, nimefungwa mikono. Lakini nilipokuwa nauliza kwa nini mnanifunga, wakaniambia kuna mwanafunzi amefia bwenini shuleni kwako, utajibu kwa nini mwanafunzi amefia bwenini. Nilipotoka kwenye hali kama hiyo, nilishirikisha miwango, nilishirikisha na wafanyakazi ambao walikuwepo wakati huo, wa macho si nani, jamani, tusimame kwenye maombi. Kuna jambo shetani amelikusudia tena baya la kutuingiza kwenye kashikashi, kwa sababu hata kama ni mtoto aliugua hatakiwi kufia bwenini kama mna uangalizi wa haraka hospitali, kwamba mlimwaisha wapi? Hospitali. Sasa wakati kijana amerudishwa kufuata ada nyumbani, akarudi, ilikuwa kama bado wiki moja kama na siku tatu kuingia kwenye mtihani wa taifa, na kijana huyu alikuwa ni wangu kwa Arusha na alikuwa anaongoza darasa la form 6. Aliporudi ameingia shuleni, amechekiwa mizigo yake, vikakutwa vitu ambavyo kwa kweli kwa mwanafunzi hakupaswa kupokelewa. Kulikuwa kuna kondo, kulikuwa kuna madawa ya kulevya. Sasa unaweza mwanafunzi kuja kufanya mitihani amekuja nao vya nini? Pale pale aliandikiwa barua ya kurudi kwenda kumuita nani? Mzazi. Hakupokelewa, aliacha tu vitu vyake kwamba kamlete mzazi. Wewe kama ulifuata ada umerudi na vitu vya nini na unajua unakuja shule? Kijana yule alipoondoka alifika barabarani pale kwa Wasomali unaofahamu Boma, alisubiri hizi gari za tours zinakuja zikiwa zinakimbia sana, alikimbilia ile gari, alitupa barabarani, aligongwa, alikufa pale pale. Sisi bado tuko shuleni, hatuna hili wala lile. Na kipindi hicho tunatembea kwa miguu kutoka shule mpaka kwa barabarani, tunachukua usafiri.
Tunashuka maji tunaingia nyumbani. Tumetoka nyumbani na walimu, yule kijana tunajua tumeshampa barua ameenda nyumbani. Tuna karibia kufika pale barabarani tunashangaa watu wanasema, "Nyie walimu njooni, nyie walimu njooni." Tukasema wanatuita leo kwa nini? Si kuna mwanafunzi ametoka shule sasa hivi? Ndio. Waende hospitali ya wilaya amesaidiwa hapa sasa hivi, amekimbizwa wilayani lakini sidhani kama mtamkuta hai. Alipogongwa na ile gari aliruka mpaka usawa wa nguzo akadondoka chini. Alitirisha damu nyewe kwa hiyo hospitali ya wilaya. Nisikia kutetemeka miguu. Tembea na yule mtoto wangu akiwa matenti. Jamani tunafanyaje? Mama Debora tulikuwa naye, Mrs. Joti. Hata tumechanganyikiwa. Hivi inakuwaje? Twende sasa hospitalini. Tunafika pale kuthibitisha, tunaambiwa huyu aliletwa marehemu. Haikuwa rahisi kuvuka jambo hilo. Na kama si Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, jambo lile lilikuwa linatokea shuleni. Kwa nini tuliona? Yaani yule mtoto tayari alikuwa ameshavaliwa na roho ya mauti. Kwenye ile begi ambalo alitupa wakati yule anapata ajali, alikuwa amenunua kadi ya kumwaga mama yake na kumwomba msamaha kwa uamuzi anaochukua. Yaani ameshaandika mama yangu, yule mtoto amelelewa na mzazi mmoja, walishatenganaga na mamake na babake muda mrefu. Alikuwa ameshanunua kadi, ameshaandika mama nisamehe sana. Mimi nimeamua kufanya uamuzi wa kujiua. Hiyo kadi na yeye alikuwa anakuja nayo shuleni. Leo nategemea hakuwa amekusudia kujulia shule. Lakini kwa sababu neema ya Mungu, polisi wamekuja wakasema, wewe mwalimu, bahati yako sasa hivi ungekuwa unaongelea ukiwa kule ndani, bahati yako tukio limetokea nje ya shule yako. Una bahati mwalimu. Uwe yani hapo. Nawaza mtoto wangu ndo ana miezi 4 si 5. Hayo mambo ya kifo mpaka yaje yasikilizwe julikane kuhusika ni siku moja. Lakini neema ya Mungu ilikuwa inatuvusha kwenye matukio kama hayo. Sasa hiyo tu ni moja. Yako mengi ningekusimulia yaishi leo. Baba huyu alisimama na mimi yaani kila hiyo hatua. Walimu jamani, tufanye kazi na watu waliokuwa kweli kweli. Wako hapa ni mashahidi jinsi tulivyobeba lile jambo. Mama yule amemaliza kuzika, ameenda kufungua mashtaka ya kutushtaki shule tumeua mtoto wake. Tunaitwa na summons kwa nani, kwenda kwa nani. Sasa sisi sasa hivi tumemngoja mtoto wake. Vile vitu uzuri wake vilibaki vikawa shuleni. Sisi tumwandikia barua kwenda kupata mzazi, sisi tumemuacha. Sema kwa sababu ni nyamazeni, yeye atakuwa anakuja huku tunampa sisi maneno maneno. Alienda baadaye akaamua kuacha. Lakini Mungu alituvusha kwenye hilo jambo zito ambalo halikuwa rahisi kuvuka ikiwa kama Bwana pia asingeitoa ile taarifa mapema. Kwa sababu hivi tushughulike na chochote ambacho adui anataka kufanya ndani ya eneo la shule. Tukafunga kila mlango wa mauti ndani ya mabwenini na kwenye mazingira yetu ya shule. Maana shetani alishakusudia jambo baya kwamba ikitokea shule, mzazi ukisikia mwanafunzi amefia, kwa nini utarudisha mtoto? Wewe ndio mzazi kweli, yaani ndio umelipa ada kwa mtoto wako. Ikifunga shule utasema rudi pale. Wewe hata ingekuwa ni mimi, utasema pale hakuna uangalizi mzuri wa watoto. Kwa hiyo ilikuwa pia ni mbinu ya kusababisha shule yetu kufanya nini? Kufunga au kupoteza wateja. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, Mungu alifanya nini? Alituvusha na mambo mengine mengi ambayo shetani alikuwa anakusudia yatokee, lakini kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yetu, ilikuwa inatusaidia. Unaweza ukakaa unashangaa, unaletewa picha mzazi anakuja ofisini na hela, lakini ile hela ameilogea ikitokea kitu fulani. Kesho asubuhi ukiingia ofisini, huyo mzazi huyo na kija anafanya kitu kile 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 ulichokiona, unamwambia wewe toka mezani hela yako, kwa sababu tayari Mungu ashakwambia hela inakuja, kuna kitu imefanya, usipokee kwa mkono wako kaishika. Hiyo ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema neema itegemee uwezo wako, ndio kama hivyo. Sikuwa na uzoefu kwenye uongozi wa mkuu wa shule, sikuwa nimewahi kuwa mahali pengine mkuu wa shule, lakini kwa sababu neema ya Mungu inatusaidia, imeendelea kutusaidia. Unaweza ukawa una uzoefu mkubwa kwenye uchungaji, huna uzoefu mkubwa kwenye huduma unayofanya, lakini neema ya Mungu ikiwa juu yako, ndugu yangu, usiogope, usiogope Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakutendea mambo makubwa, utaenda ng'ambo ya pili. Na tukiwa tumeitwa mahali hapa tunaomba. Yesu rafiki yetu. Yesu ameniambia, na mume wangu asikie. Unajua mnaishi miaka yangu? Nikasema naishi miaka yako kwa nini? Ninyi mlikufa mwaka 2017. Mume wangu utakuwa umeelewa. Mnajua mnaishi miaka yangu? Ninyi mlikufa mwaka 2017. 2017 tulikuwa mimi na mume wangu na mwanafunzi mmoja, tulipata ajali ya kuua. Hiyo gari ambayo tulipata nalo ajali ikata scraper, alikuuzwa hata kitu kimoja. Lakini tulitoka salama na yule mwanafunzi. Ndio maana sisi tukiwa hapa tumesimama mbele ya maombi, Yesu rafiki, Yesu rafiki. Ananiambia ninyi mnaishi miaka yangu, miaka yenu iliisha mwaka. Unaelewa maana yake? Baba usikie ujumbe tumepata. Tunaishi miaka ya Mungu. Ya kwetu iliisha kwenye hiyo ajali mbaya ambayo tulipata ya uso kwa uso, na gari letu lilikuwa dogo afu tukagongwa na gari kubwa. Ilikuwa kichapati kinyanga nyanga. Watu wanakuja wasema hivi kwenye hii gari maiti zimeshapelekwa wilayani, hospitalini yani. Mimi nimesimama hapo nje ya mlango, akasema muujiza huyo mama sio alinyanyuliwa akatolewa akarudishwa, huyo hapo muulize. Yaani neema ya Mungu. Jamani, neema ya Mungu tushikamane nayo sana. Inakupitisha mahali ambapo hata ukisema ujielezee hautakuwa na maelezo ya kutosha kutosheleza kujieleza. Lakini neema ya Mungu inakuvusha. Ndio maana nasema Mungu amekusudia kufanya mambo makubwa mno. Ndio maana anatuleta sisi katika masomo haya ya neema. Na atakayedaka masomo haya, nakwambia hakuna changamoto itakuondoa. Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu itakuwa juu yako. Na ikiwa juu yako, hata kama zitatengenezwa njama zozote, wewe utakuwa ndani ya neema, utabeba, utavushwa na mazingira ambayo utadhani hauwezi kupita, ila neema ya Mungu itakusaidia kupita. Mimi sijui mpaka sasa kuna mambo mangapi ambayo umeshakutana nayo magumu, labda yamekufanya hata uanze kupunguza spidi yako, yamekufanya uanze kukaa chini kwenye utumishi. Nyanyuka, neema itakufunika kwa upya. Nyanyuka, neema itakutia nguvu. Nyanyuka, neema itakuhifadhi salama. Hautakutwa na mabaya kwa sababu wewe uko chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo haya maisha ya neema jamani, mimi naona tutakutana mwakani, hata sitakuwa na mashuhuda mengi. Naona kuna vitu vikubwa Mungu anataka. Mchungaji mahali hapa na mama, tutakuja kuona shuhuda kubwa mahali hapa. Wachungaji wote wa mahali hapa ambao utakuwepo kanda hii, tutakuja kushuhudia maajabu ya hii neema. Tutakuja kuyaona. Amini, pokea, halafu fanya kazi. Na kubali kujinyenyekesha chini ya neema ili yale mambo makubwa uyaone yakitokea. Hata kama ulikuwa ni maarufu na uwezo, sema hivi, najiweka chini, Mungu neema yako iwe juu yangu. Taona vitu vitakavyokuwa vinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii neema ndiyo inatufanya tuwe hivi tulivyo. Ndio maana jana mhubiri alisema huyo jirani yako ni nani? Ni neema. Umeshasahau, wengine wananitazama. Huyo uliyekaa naye kushoto na kulia ni neema. Na kila mahali ili tuone na Mungu atusaidie, tunahitaji neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo simama katika hiyo neema, endelea kutafuta, endelea kutaka zaidi, endelea kupambana zaidi. Mungu wa neema na yeye atakujaza na utavuka kwenye kila eneo, utavuka kwenye kila changamoto, utavuka kwenye kila vikwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unajua neema inatusaidia wakati wa mahitaji. Waebrania 4:16. Waebrania 4:16.
Maandiko yanasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii neema ambayo tunaisema, Biblia inasema ili tupewe neema ya kutusaidia wakati wa nini? Yaani kama wewe hauna neema, unapofikia wakati wa uhitaji utakuwa unazolewa na yale mahitaji. Utashindwa kuhimili changamoto ya hilo hitaji unalopitia. Kwa kijana unaweza kushangaa kijana amejitunza kanisani miaka yote. Unafika wakati anataka kuoa na kuolewa, anachepuka na mwacha Mungu.
Kwenda kujitafutia nguvu bandia. Akija vitu vinatokea, lakini kumbe sio vya kimungu. Hakuwa na neema ya kumsaidia wakati anahitaji kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hii neema hata unapokuwa ndani yako umepata ambition, yaani msukumo, nia ya kitu fulani, unahitaji neema ili ile nia yako isije ikakutoa kwa Mungu. Unahitaji neema ili ile shauku yako na tamanio lako isije ikakupeleka nje ya mstari wa Mungu. Kwa sababu wakati unaweza kuwa unataka kitu chema, kwa sababu kuwa na neema kwa kuta umeangukia mahali pabaya, au kwa kuta umeingia kwenye mikono isiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kwenye hayo mahitaji, mtumishi unataka huduma kubwa, kijana unataka ndoa nzuri, unataka kazi nzuri, unataka maisha mazuri, mama baba unataka watoto wako waoe vizuri, tunahitaji neema, na hiyo neema ndio inatusaidia katika hayo mahitaji yote ambayo tunayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukisema neema, ndio maana huu ni mfumo wa maisha ya kiungu kwa wana wa Mungu, mimi na wewe. Ni kitu ambacho Mungu ametengeneza ili sisi tuishi bila kujipambania. Ndio maana hadi neema, Mungu alijua kwamba tutafikia wakati wa mahitaji, ndio maana akasema ili mpate neema kuwasaidia wakati wa nini? Kila mtu kuna wakati wanahitaji kitu. Tutatofautiana. Mwanafunzi atataka kufaulu, ambaye anataka, kuna mwingine atataka kuoa na kuolewa, kuna mwingine atataka labda gari zuri, kuna mwingine atataka huduma yake iongezeke. Sasa kwenye hayo mahitaji yetu yote tulio nayo, tunataka neema. Na hiyo neema tayari anasema ili mpate neema ya kuwasaidia wakati wa mahitaji, ni kukikaribia kiti cha neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Hii nayo ni neema. Na kwa kule tu kufanyika mwana wa Mungu, kuna neema nyingine nyingi ndani yake tunazipata. Lakini ya kwanza ambayo inatufanya tunafanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Rumi 8:16 na 17. Lakini waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 hadi 2. Ukifika soma tu hivyo vifungu viwili. Rumi 8:16 hadi 17. Hakuna aliyefika?
Rumi 8 mstari wa 16 inasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo pointi nielezee kwa kifupi ili niende mbali kwa kuhitimisha kwamba tunapokuwa tumepokea hii neema, jambo la kwanza inatuingiza kwenye familia ya Mungu. Tunapoingia kwenye familia ya Mungu, Mungu anakuwa ni baba na sisi tunakuwa ni watoto wake. Na kwa hiyo kama tunakuwa ni watoto wake kwa sababu ya hiyo neema, kuna haki zetu ambazo tunazipata kwa Mungu kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna haki, yaani kama vile baba au mzazi yule mtoto wake ambapo kuna vitu ambavyo anampa aombe asiombe anamfanyia, ni wajibu wake. Na sisi kwa sababu tumepata hii privilege, tumepata hii neema, tumepata hichi kibali cha kuingia kwenye familia ya Mungu. Mungu anapokuwa baba yetu, kuna vitu tunavipokea tu kwa sababu sisi tayari ni watoto wake, na Mungu anakuwa hana namna ya kuacha kufanya kwa sababu sisi ni wanaye. Kwa hiyo tunapokea neema hata ya kujibiwa vitu vyetu vingine hata pasipo kuviomba, kwa sababu tayari sisi ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani mzazi ambaye anafurahia mtoto wake akikutwa na mabaya? Hakuna. Yaani madamu huyo ni mtoto wako, anaweza akafurahi majirani, lakini wao mwenye mtoto hauwezi ukafurahia mtoto wako akutwe na baya. Ndivyo hii neema, kwa sababu imetupa hiyo haki ya kuingia ndani ya Mungu, imetupa hiyo haki ya Mungu kuwa baba yetu, inatubeba katika hayo mazingira. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Yeremia 29:11, mawazo alionayo Mungu juu yetu ni mazuri. Kwa nini mazuri? Kwa sababu yeye ni baba yetu, sisi ni watoto. Na hiyo imefunuliwa kwenye Agano Jipya wakati Yesu, kila mahali Yesu alikuwa anatambulisha kwamba hata kwenye kuomba akasema semeni baba yetu wa mbinguni. Kwa nini? Yesu ndiye aliyekuja. Sisi tulipompokea Yesu tumeingizwa kwenye familia ya Mungu kupitia damu ya Yesu na kukombolewa kwake. Bwana Yesu, kukombolewa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi kuwa wana wa Mungu kuna faida nyingi tunazipata. Kwa mtu ambaye bado hajaingia kufanyika mwana wa Mungu, usichelewe. Wahi kwenye hiyo nafasi, kwa sababu hiyo tayari nayo ni neema Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie basi na hicho kipengele cha mwisho tu, niruhusu maombi yaendelee. Tahadhari neema kutokupungua. Na hiyo tunasoma kwenye Ibrania 12:15. Hii ni tahadhari, neema isipungue. Ibrania 12:15. Tahadhari ya neema kutokupungua. Naomba mtu aliyefika asome.
Biblia inasema, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa natafakari mstari nikaona kumbe neema huwa inaweza kupungua kwa mtu, kupungua kuongezeka. Yaani neema hii ambayo tayari ipo inaweza ikapungua ama ikaongezeka. Ndio maana hapa anasema kwamba mkiangalia sana mtu asipungukie neema. Maana yake kumbe kuna vitu unaweza ukazembea neema ikapungua. Sasa madhara ya neema kupungua, Biblia inasema shina la uchungu linachipuka kwenye moyo wa mtu. Na hapa anasema angalieni neema ya Mungu isipungue, ili shina la uchungu lisije kafanya nini? Likachipuka. Na hapa nikajifunza kumbe ukiona una uchungu na mtu yeyote, ujue neema imefanya nini? Yaani ukiona ndani yako una uchungu juu ya mtu yeyote kwa jambo lote alilokufanyia, neema imekuwa ndogo. Ukipandisha neema, uchungu utakuwa una nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ikiongezeka, uchungu hauna nafasi. Yaani maana yake nikajifunza kumbe hata tukipitia vitu ambavyo vya kutukwaza labda kwa sababu uchungu hauletwi na jambo jema. Mara nyingi uchungu unaletwa na mambo mabaya. Hata tukapitia vile vitu vibaya, kwa sababu neema ya Mungu iko ndani yetu, itatusaidia vile vitu vibaya visizalishe kitu kibaya ndani ya mioyo yetu. Lakini neema ya Mungu ikipungua, tunapopitia vitu vigumu vigumu vinatengeneza shina la uchungu. Na hapa anasema angalieni mtu asipungukie neema, ili shina la uchungu lisije likachukua ndani yake likawasumbua wengi. Sasa unaweza ukashangaa ni kanisani, neema imepungua kwenye kanisa, shina la uchungu liko limetokea kanisani. Tayari kwa kanisani kuna migogoro isiyoisha. Tayari kwa kanisani kuna mikutano isiyoisha. Mtumishi wa Mungu, kazi yako ni kuomba neema juu ya washirika na juu ya kanisa, ili shina la uchungu lisitokee. Ni kwenye ndoa, ndio maana Mungu anasema neema inatusaidia hata kwenye ndoa. Maana kama neema ikipungua kwenye ndoa, huyo mwenzako anaweza kuwa alikosea, kile kitu kikawa bado kiko moyoni, yaani ukawa hujamwachilia, uko naye lakini bado moyo wako haujafunguka kwa sababu kuna vitu alikufanyia vibaya. Kwa hiyo uko na shina la uchungu lipo. Omba neema kwenye ndoa ili hizo hali ziishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili shina la uchungu linaweza likatokea au neema inapungua kwa sababu ya mazoea ya wokovu, kutoithamini neema na mazoea ya huduma. Kwenye huduma neema itapungua ukiwa umeshazoea. Sasa ukisimama madhabahuni hauhitaji kuomba kwa sababu wewe una uzoefu kwenye uchungaji na miaka 10, 20, masomo yote umeyashashika kichwani, hauhitaji kuomba tena Mungu akupe ufunuo. Unakuja tu unachukua notisi zako za kutoka 92 unaanza kutufundisha leo. Unashuka tu hizo note. Mazoea kwenye huduma au kwenye utumishi, lakini mazoea kwenye wokovu. Umekaa kanisani mpaka wokovu umeshakuwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo huoni tena thamani hata ya hii neema, inasababisha neema kupungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuto kuthamini neema. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya muda, Mungu awabariki. Naomba karibu mchungaji uweze.